Yangu yuko Uchebe wa Yanga, ngoja tuyagusie yale ambayo yanakuwa yakiitwa mambo ya kimichezo na burudani. Ndugu yangu uko poa?
Mimi niko njema kama unavyoniona.
Uzima upo?
Uzima upo, naendelea kunawili, timu yangu inanawili, mimi nanawili na wanayanga wote tunanawili, na wakazi wa Njombe Ludewa, wa Makete wote tuko bie, tuko kazi kazi. Nipe maneno tuwachape vizuri.
Eh bwana, nianzie wapi? Nianzie jana au nianzie juzi?
Popote unapoona wewe anza.
Basi nisilitake kulichelewesha jambo, naanzia hapo pa jana. Umewashuhudia majirani?
Nimeshuhudia pande zote mbili, nje ndani. Nje ndani. Kelbo kelbo, mtu akabaki amedua katikati. Mpaka sasa hivi ukiwauliza hawaelewi. Ukisikia najisikia kuchanganyikiwa, mjukuu wangu, ndio hii. Kazi imemfikia kwa mwenye kazi. Kazi imemfikia kwa mwenye kazi.
Kwa nini tena Uchebe?
Kiumbe kimeliwa. Yaani mimi nisiseme uongo. Kwenye hili naomba tuelewane vizuri. Mimi kwa matukio ya jana ya Simba yamenifurahisha sana. Yaani nimefurahi kuliko unavyofikiria kufurahi. Yaani ukiingia kwenye kipengele cha kufanya utafiti kujua kiumbe chenye furaha duniani kuanzia jana mpaka leo, mimi naongoza.
Kwa nini tena? Mbona unafurahi wakati kuna wenzio wanasemaje?
Wanasema hivi, ukiona unayeshindana naye anafeli, kwako wewe unayepambana ni furaha. Umenielewa? Sasa hivi mmeshaanza kujua nani kaingiza mkono kwenye mzinga wa nyuki. Patamu, patamu. Ona lina asali kwa uzembe uzembe wa namna hiyo. Asali hailinu hivyo. Wangetuuliza wataalamu wakali wa haya mambo wa hizi kazi.
Wataalamu wa hizi kazi.
Oya, mkutano natakiwa uwe na protokoli zipi? Kikao kiwe na protokoli zipi? Kucheza mechi utaratibu natakiwa uwe vipi? Tunavyoenda away tunatakiwa tufanye nini? Wao wameingia tu mma mma bila kujua urefu wa kina cha
Shashimu.
Oya, aliyetengeneza meli sio aliyetengeneza boti alikuwa na akili sana. Alijua lazima nitengeneze hadi kwenye kina kirefu ipite. Inapitaje? Akili sana hapo. We kama hapa zichaji ziko discharged, ndo haya ya jana.
Mmewaonaje lakini majirani wenu? Bado mnaona wana auheni ya kupumua kwenda robo finali?
Ukishaona hema sehemu alafu kuna vijana wameshika jembe na spedi, ujue tayari. Ukishaona hema sehemu, si unajua hema au hamlijui hema? Mnayajua yale. Alafu vijana wameshika jembe na spedi, jue tayari kuna shughuli imeisha hapo.
Hapo naashiria nini sasa?
Sasa wewe ukiniambia leo eti Simba atapenya kwenye lile kundi, unakuwa kwanza utakuwa kiumbe cha kwanza chenye shida ya akili. Umenielewa? Kiumbe cha kwanza chenye shida ya akili. Unaiaminishaje jamii kwamba Simba anapenya kwenye lile kundi?
Mbona
Hamna Vipers, hakuna Oroya. Au nyinyi mnamuona Vipers na Oroya mna?
kule kuna Stade Malien mle.
Ah, Stade Malien amegoma.
Kuna Express de Tunis.
Amegoma. Yaani ipo hivi.
Kuna Petro Atletico. Simba wote hapo wanaweza kwenda kuchukua nyumbani alama.
Yaani ipo hivi. Sikiliza, sikiliza. Ukishasikia chungu kinaivisha chakula chochote, lile kundi la Simba ni chungu. Kinachoiva mle ndo Simba mwenyewe.
Lile kundi la Simba.
Lile kundi la Simba ndo chungu. Kinachoivishwa chenyewe ndo Simba mwenyewe.
Kodi mbona ngumu? Hebu ifafanue vizuri kidogo.
Yaani yule Stade Malien alivyokosa pointi 3 kwa Esperance, akasema mimi nazipata kwa nani?
Simba.
Petro Atletico alivyokuja Tanzania, Benjamin Mkapa, akasema mimi hapa sasa hivi naenda kukutana na Esperance de Tunis. Esperance de Tunis yule mimi nitakosa pointi 3. Nitafute pointi 3 mapema kwa nani?
Kwa nani?
Kwa nani?
Kwa Simba. Si alitafuta hapa. Stade Malien na pointi ngapi?
Stade Malien ana 3. Ana 4 kumradhi.
Alafu Petro Atletico.
Ana 4 na.
Mbona mahesabu hayo? Anayefuata ana ngapi?
Experience. Experience ana 2.
Anayefuata
Simba.
sifuri ni nini?
Maana
Maana yake Simba hana chochote. Sifuri ni nini? Maana yake Simba hana chochote.
Ni sifuri.
Ni sifuri kwenye kundi lao. Sifuri ni nini? Maana yake Simba hana chochote. Kwenye kundi lake yeye peke yake.
Mama Kimbo kumbe.
Yani kwenye kikao cha vikoba haendi, kwenye kikao cha watu wenye kutafuta mafanikio haendi, kwenye kikao cha vijana haendi.
Na ana hasi
Ndio maana nimekuuliza. Yaani peke yake, ndio maana nakwambia. Yaani Simba pale anaweza kutumika kama maji. Umenielewa? Anatumika kama maji. Yamekaa jangwani, watu wana kiu. Kinachofuata ni juhudi yako. Kinachofuata ni juhudi yako wewe kunywa yale maji. Kwa hiyo kwenye lile kundi umemwona yule Esperance de Tunis ana pointi 2. Ili afikishe pointi 5 anazipata kwa nani?
kwa wengine, kwa sababu Simba naye anapiga, Simba anapiga yeye hesabu hizo, azipate hapa 3.
Januari wanaanza na nani? Sikiliza. Sikiliza. Simba sana safiri kwenda nani Tunisia na Esperance.
Anachukua 3 kule, 3 hapa, 3 kule, 9 hizo Simba kafuzu.
Simba akichukua hata pointi 1 kule Tunisia. Kule Tunisia Simba akichukua hata pointi 1, naweka ahadi.
Unaweka hadi
Niko tayari na kabisa hata duka langu la simu. Kabisa.
Simba
Akichukua pointi 3 Tunisia, naweka ahadi duka langu wachukue 3 kwa Tunisia.
pointi
Esperance de Tunis. Baba yule sio Vipers.
Simba unamkatia tamaa mapema hivi.
Simba ningemkuta Oloya, ningemkuta Vipers. Ningerudi nyuma kidogo. Kwamba yule aliyesema Muhenga usiwakatie tamaa, inawezekana Simba kafanya hayo maajabu. Blaza, Simba leo hii mimi nasema wangekuwa na Mohamed Hussein, wangekuwa na Israel Mwenda, wangekuwa na Diarra, wangekuwa na Pacome, wangekuwa na Dube, singewakatia tamaa. Singewakatia tamaa.
Tamaa.
Wanakosa wachezaji hao. Simba usiikatia tamaa, una akili timamu. Jeuri ipi inayokupa wewe kwamba eti Simba uende kung'ang'ana nayo, wewe umekuwa kupe kwenye ng'ombe? Nakuuliza, umekuwa kupe? Nakuuliza, umekuwa kupe? Blaza, nishaisema Watanzania wote ni Yanga na tunaipenda Yanga kufa kupona, ila kutokana na changamoto za afya za akili ndio maana unawakuta wengine wako wapi? Pale Msimbazi.
Bwana, nirejee kwenye engo ambayo imefanyika jana kwa Simba Sports Club kwenye kikao chao. Vipi ndugu yangu, uliona kikao?
Niliona, nilikifuatilia.
Ulikifuatilia kikao?
Naomba niulize swali kama inawezekana. Salome Naftali, naomba niambie, wanawake mnaaminiwa sana kufanya utafiti kwenye sayansi, sio? Hebu niambie na utushawishi kama Eva alivyomshawishi Adam na tukakubali. Niambie hapa na watu wapate kujua, kiongozi wa popo anaitwa nani? Wa popo anaitwa nani? So najua popo? Hebu niambie.
Popo ni nani sasa?
Ngoja. Kiongozi wa popo anaitwa nani? Na wote tunajua mpaka kesho.
Popo si ndege yule lakini.
Ngoja kwanza. Umeniongezea hapo. Popo ni ndege. Sifa ya ndege ni ipi?
Kuruka.
Hafu sifa ya mnyama?
Si anawinda?
Mnyama sana nyonyesha. Popo mpaka sasa hivi yuko kote.
Kwenye upande wa ndege anaenda, kwenye upande wa wanyama anafanyaje? Yumo. Mnipe majibu, nyinyi kila kikao mlionaje?
Ajenda zimeenda vizuri. Sema watu wanachokikataa ni vile namna ambavyo mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Murtaza Ali Mangungu, namna ambavyo alivyomaliza kikao.
Kwanza ni
Tufunge macho,
tuombe kwa ajili ya timu yetu.
tuombe kuelekea kwa ajili ya timu yetu.
Hebu subiri sasa. Hapo ndo patamu. Hivi jamani, kwani mimi sasa hivi tunafanya interview hapa? Nikisema jamani, najisikia kidogo tofauti tofauti. Naomba ndani ya dakika moja nitoke afu narudi. Mtanigomea?
Sitakuacha.
Naenda.
Si unaenda na kurudi?
Nikirudi hapa nyinyi hampo.
Si basi.
Interview imeisha. Kwani yeye alisema kikao kimeisha? Alisema waombe, wasimame waombe, waombee timu yao.
Inacheza.
Baada hapo akaenda washroom kurudi, anaona watu wametawanyika. Maka
Kumbe alirudi. Mangungu alirudi.
alirudi, anarudi watu wametawanyika. Nani alifunga kikao?
Kumbe kwa nini aliondoka?
Waulizwe mashabiki wale, kwa nini mliondoka? Hakufunga. Alisema hivi, tufunge tuombe kwa timu yetu. Alafu tukirudi tunarudi kumaliza ajenda nini ya katiba. Sio? Ameacha watu wanaomba, yeye kaenda washroom. Anarudi anakuta kina Kisugu hawapo, kina Pasi Milioni hawaoni. Anauliza makamu wake, anasema eti wamemind wameondoka, amesema wakaelewa. Kaambia fresh, nendeni. Tumia mfano wa popo. Mantiki yangu iko hapa. Hivi ulishaenda kwenye mti anaolala popo? Kila mtu anapiga kila popo yani pale. Swi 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 swi. Mpaka unajiuliza hawa jamaa wanalala muda gani? Wanalala muda gani? Maana muda wote kelele tu, kelele, kelele tu. Wewe jana uliona kile kikao kina utulivu? Kile kikao uliona kina utulivu? Nakuuliza, kile kikao uliona kina utulivu? Niambieni waandishi.
Kilikuwa utulivu ulikuwepo.
Utulivu gani? Utulivu gani ulikuwepo pale? Mimi hata ningekuwa kwanza, mimi nimpongeze Mangungu. Yule ndo mwanaume. Yule ndo mwanaume na sterling ya uwawi. Katika watu ambao wanastahili. Mimi ndo nilijifunza jana namna gani mwanaume unatakiwa usimamie maamuzi yako na uonyeshe wewe ni mwanaume.
Kumbe kuna kitu umejifunza kwa Mangungu.
Vibaya mno. Tena cha heko. Sio kila mtu, yaani wewe mimi sasa hivi hapa. Eti John, hata kwenye familia yako wote wao mnaongea kwa wakati mmoja. Kuna kunyosha mkono, mmoja atakuruhusu ongea. Sasa jana mimi nikawa naona kama popo ndo ameingia kwenye ule ukumbi. Popo ameingia mle. Sui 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 sui. Puuzi ni unapigia kelele mimi? Unanipigia kelele mimi? Tena mwanaume aliyekamilika kama Mangungu. Unampigia kelele? Na kuuliza unampigia kelele? Ila yote kwa yote mimi niseme nilichofurahi jana ni pati hii moja, jasusi wetu kutoka salama. Katika vitu vyote nilivyofurahi jana kwenye kile kikao, jasusi wetu kutoka salama. Tulia, tulia, tulia. Yani jana tukampa laptop.
Jasusi alikuwepo pale mbele. Pale mbele kwenye ule mkutano pale mbele wale viongozi. Jasusi alikuwepo.
Angalia waliokuwa wanatumia laptop.
Anatumia laptop ya Yanga.
Ni jasusi leo linatumia laptop.
Ala. Kwa jana kinaendelea pale, tunatumiana message huku tu. Umeona huko kinachoendelea na kikao hatutakifunga vizuri. Hey, nikasema mimi nisiseme uongo, nikawa nasema Mungu wangu, jasusi kinachotakiwa hapo ni kufunga na kuomba na kusali sana.
Utoke salama. Maana wakikupoteza jasusi ndio taarifa zinakuwa zimefanyaje? Nachoshukuru Simba nao walifeli. Wangekusanya zile za laptop, material wangepotea.
Mngeumbuka.
Tungeumbuka. Sasa nimeona dakika 90 refa anapuliza kipenga. Namtumia jasusi message anasema niko salama. Nikasema deal done.
Jasusi.
Hey, deal done. Kwa mimi katika vitu ambavyo nilifurahi vyote 9, 10 jasusi kutoka salama.
Na kipi sasa cha kuwashauri wekundu wa Msimbazi Simba kwa haya ambayo wanayapitia, kwa sababu Young Africans walishawahi kupitia changamoto za namna hii lakini walivuka salama?
Wamchukua mtoto wa GSM aende akaongoze pale. Na washauri Simba kama anahitaji mabadiliko ya mpira. Wanasema siku zote, umenielewa? Mpe mchawi akulelee mwanao, sio? Wamchukue mtoto wa GSM akawasaidie Simba kuongoza. Simba itabadilika.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru.